Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa vitisho vipya vya kuwepo kwa uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia ikiwa Urusi itashambuliwa. Katika mkutano na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Putin alisema mataifa ambayo yanaungwa mkono na nchi zinazomiliki silaha za nyuklia pia zitajumuishwa katika shambulizi hilo. Omar Mkambara na taarifa zaidi.
Katika hotuba yake muhimu Jumatano usiku, rais wa Urusi alisema serikali yake inazingatia kubadilisha sheria na masharti ambayo Urusi itatumia zana zake za nyuklia. Maoni ya Putin yanakuja wakati Kiev ikitafuta idhini ya kutumia makombora ya masafa marefu ya kijeshi. Putin alisema Urusi inazingatia uwezekano huo wa kutumia silaha za nyuklia ikiwa itagundua kuanza kwa urushwaji wa makombora makubwa pamoja na ndege zisizo na rubani katika ardhi yake, jambo ambalo anasema linaleta tishio kubwa kwa uhuru wa nchi hiyo.
Предложено внести ряд уточнений в части определения условий применения
Masharti ya Urusi ya kutumia silaha za nyuklia yako wazi. Tutazingatia hili pindi tu tutapata habari za kuaminika kuhusu uzinduzi mkubwa wa mashambulizi ya anga yatakayovuka mpaka kutoka kwao na kuingia kwetu.
Так, в проекте рассмотрена расширена категория государств и военных союзов, в отношении которых проводятся ядерные сдерживания.
Hapa ninamaanisha ndege za kivita, makombora, ndege zisizo na rubani na ndege nyingine.
Дополнен перечень военных угроз, для нейтрализации которых выполняются мероприятия ядерного сдерживания.
Tunahifadhi haki ya kutumia silaha za nyuklia kama tulivyoafikiana kama taifa na taifa la Belarus na rais wake, ikiwa adui atatumia silaha ambazo sio za kawaida na ambazo zitasababisha tishio kubwa kwa uhuru na usalama wetu.
В обновленной редакции документа агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию.
Pia Rais Putin alizionya nchi za Magharibi kwamba Urusi inaweza kutumia silaha za nyuklia iwapo itashambuliwa na makombora ya kawaida. Mapema mwezi Juni mwaka huu, Putin alitoa onyo kwa nchi za Ulaya zinazoiunga mkono Ukraine, akisema Urusi ina silaha nyingi zaidi za nyuklia kuliko zilizoko katika bara la Ulaya, hata Marekani ikileta zao. Akijibu kauli za Putin, mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak alisema Urusi haina kitu kingine chochote zaidi ya ulaghai wa nyuklia na kutishia ulimwengu. Wakati huo huo, washirika wa Urusi, taifa la China, limetoa wito wa utulivu, huku ripoti ya Rais Xi Jinping ikimwonya Putin dhidi ya matumizi ya silaha za nyuklia. Tangu kumalizika kwa vita ya pili ya dunia, mataifa yenye silaha za nyuklia yamejihusisha zaidi na sera ya kuzuia silaha hizo na wakisema kwamba huenda zikaleta uharibifu mkubwa.